Jambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena upo nami Baraka Tossy, na kichwa cha somo letu kinasema miujiza katika eneo la ziwa, na ni somo la 5. Na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Marko 5 fungu la 19, nalo limeandikwa, lakini akamwambia, nenda nyumbani kwa rafiki zako na uwaambie ni mambo gani makuu ambayo Bwana amekufanyia na jinsi alivyokuhurumia. Wiki lililopita tulikuwa tumejikita katika kuangazia katika Marko 4, lakini juma hili tunajikita kuangalia katika Marko 5 na kidogo Marko 6 hapo. Na hapa tunaona miujiza mingi ambayo Yesu aliifanya, na tunaona safari zake akitoka akiwa katika bahari ya Galilaya, lakini baadaye akienda katika maeneo ya Dekapoli na Trakoniti, lakini tunaona pia akazunguka pia kwenda pwani ya Gadara, lakini pia anavuka tena ziwa kwenda Kapernaumu, na kutoka hapo tunaona anaenda Nazareti, na kisha anavuka tena kwenda mahali pa faraga. Hii ni mizunguko ambayo Yesu alikuwa ameizunguka, na katika maeneo hayo yote alikuwa ameacha alama, ameacha kitu fulani. Na jambo linaloshangaza ni kwamba katika kila maeneo aliyokuwa akiacha alama alikuwa anakutana na changamoto. Na juma hili tutaangalia japo kwa ufupi haya mambo aliyoyapitia na miujiza ambayo aliifanya katika maeneo hayo kadhaa. Tukianza na muujiza wa kwanza kabisa. Huu muujiza nadhani wengi tunaufahamu na unapatikana katika Marko 4 fungu la 39. Imeandikwa, akaamka akaukemea upepo na kuambia mawimbi, nyamaza, tulia. Ndipo upepo ukatulia, ukatulia kabisa. Hapa tunaona Yesu akiwa amechoka, yuko na wanafunzi wake, wakaingia katika chombo. Wakiwa katika chombo, upepo na ghasia zikakipiga kile chombo. Wanafunzi wa Yesu wakakata tamaa, wakapoteza tumaini, wakaanza kuhuzunika, wakaanza kutia shaka. Na wakati wote huu waliokuwa wakipambana na upepo, walikuwa wanapambana kwa nguvu zao wenyewe, lakini upepo haukuwasikia. Baadaye ndipo wanapokumbuka kwamba Yesu amelala, na wanaenda wanamwamsha huyu Yesu, wanamwambia haujali ya kwamba tunaangamia. Yesu anaamka na anakemea upepo na upepo unasimama. Kuna mambo kadhaa ambayo tunayaona hapa, kwamba kulikuwa na mambo ambayo Yesu alihitaji kuonyesha na kuwafundisha wanafunzi wake. Na hapa tunaona jambo kubwa likiwa ni ufunuo wa Mungu. Tunaanza kuona Yesu Kristo anaonyesha mamlaka kwa kuiambia bahari nyamaza, bahari tulia, na bahari inatulia. Unajua hata wanafunzi wanapokuwa darasani, pale ambapo kiongozi wa darasa anasema jamani tulieni, acheni kupiga kelele, anadhihirisha ile mamlaka aliyonayo. Hivyo hata Yesu hapa anaonyesha mamlaka kwa kuiambia bahari na upepo, upepo nyamaza, bahari tulia, na bahari inatulia. Lakini tunaona hofu ya binadamu. Wale wanafunzi wa Yesu wanaogopa, wakajawa hofu kubwa, hofu inadhihirika. Lakini pia tunaona kuna neno usijali. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini kitu ulicho nacho kinakukatisha tamaa? Yesu yupo, usijali. Pale ambapo unaona hofu inakita katika maisha yako, hofu inakita katika fikara zako, usikate tamaa. Yesu yupo. Na yupo kukuuliza ni kwa nini hauna imani? Ni kwa nini imani yako umeipeleka wapi? Yesu ndivyo alivyowauliza wanafunzi wa Yesu kwamba imani yenu iko wapi? Imani yako iko wapi? Na hatimaye ni lazima tumfahamu huyu Yesu ni nani. Na utakapomfahamu huyu Yesu ni nani, hofu yako haitakukatisha tamaa, mashaka yako hayatakufanya ukose tumaini, kwani yeye yupo tayari kukuokoa. Jambo lingine hapa ambalo tunaliona katika sura ya 5 na sura ya 6, hapa kuna muujiza ambao unafanyika, na muujiza wa kumwondoa mapepo yule mtu aliyekuwa amejazwa mapepo. Watu walikuwa wamemkimbia. Tunamwona ukisoma katika Marko 5 fungu la 2 imeandikwa, Yesu aliposhuka kwenye mashua, mtu aliye na pepo mchafu akatoka makaburini kukutana naye. Baada ya kutoka kwenye bahari, baada ya kutuliza upepo na baada ya kuingia sasa katika pwani, baada ya kutoka kwenye hiyo bahari, ghafla kuna mtu anakuja na walaki, na huyu mtu ana mapepo, na watu walikuwa wamemshindwa huyu mtu kwa miaka mingi, wamemkimbia huyu mtu, na alikuwa yuko katika hali mbaya, na tunaambiwa alikuwa anaishi makaburini kiasi kwamba hata katika jamii ya watu walikuwa hawawezi kuishi naye. Lakini Yesu alipomtazama, moyoni mwake aligundua kuna kiu ya huyu mtu kuhitaji kuondolewa haya mapepo. Lakini sauti yake ilijazwa au ilifunikwa na sauti za mapepo zilizokuwa zikipiga kelele na kuhitaji kuwavamia wale wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu. Lakini walipofika kwa Yesu, nguvu za mapepo zilitulia na nguvu za mapepo zilishindwa kufanya chochote kwa sababu zilimtambua huyu Yesu ni nani. Na Yesu alifanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kumsafisha huyu mtu mapepo yake. Akamwondolea haya mapepo, na mapepo yakasema yanahitaji kwenda kwenye nguruwe. Na kama tunavyoelewa kwamba nguruwe ni wanyama walio najisi ambao tumeambiwa katika Biblia katika Mambo ya Walawi 11 hawafai kuliwa. Na walipoingia kwenye hao nguruwe, nguruwe wote hao waliokuwepo wanachungwa wakaenda katika ziwa wakazama. Watu wakajawa na hasira, ni kwa nini Yesu amefanya hivi? Sasa mambo mawili ambayo tunayaona ni kumsafisha huyu mtu, lakini pia ni hawa watu tunaona ni kuzamisha nguruwe hawa wote waliokuwa ni wachafu kwenye ziwa. Lakini hawa watu wanabaki kuwa wachafu kwa sababu wao wanakasirishwa na kitendo ambacho Yesu amekifanya cha kumsafisha huyu mtu na kuingiza yale mapepo kwenye nguruwe. Huyu mtu akasema kwamba anahitaji kuambatana na wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe, lakini Yesu alimwambia yeye anapaswa kuwa ushuhuda, yani akaimalizia ile kazi ambayo ameianzisha Yesu kwa kushuhudia kile ambacho amefanyiwa kwa makuhani na kwa watu wengine. Watu walishangaa kuona namna ambavyo huyu mtu alikuwa amefanyiwa muujiza huu na Yesu. Yesu unapokutana naye hawezi kukuacha kama ulivyo. Kama utaenda kwa ajili ya nia ya kubadilishwa, Mungu atakufanyia wepesi. Mungu atakufanyia mepesi. Lakini tunaona pia Yesu anafanya muujiza wa ukisoma katika Marko 5 fungu la 41 inakwambia akamshika mkono akamwambia Tabitha, maana yake Tabitha koum, maana yake msichana, na kuambia amka. Yesu alifika hapa na akakutana na binti wa Yairo aliyekuwa ameaminiwa kwamba amekufa. Watu wameshazunguka hapo nyumbani kufanya msiba, lakini Yesu akafika akamwamsha huyo msichana. Jambo kubwa tunalolipata hapa ni Yesu anashinda siku zote. Hakuna ugonjwa, hakuna jambo gumu ambalo litakufanya upoteze kabisa pale unapokuwa na Yesu. Unapokutana na Yesu, tatizo lako sio kubwa. Hata kifo hakina maana pale ambapo kinakutana na Yesu. Yesu alifika akamwamsha huyu msichana ambaye watu walikuwa wameshakiri kwamba amekufa, na yawezekana hata madaktari walikuwa wameshaamini kwamba huyu msichana amekufa. Na kualika ufikirie pale nyumbani kwenu au kwa ndugu yako, mmeshaamini kabisa kwamba kuna kifo kimetokea na watu wote wamesha kuja, mmeshatoa hela za chakula, wamepika chakula au mmepika chakula kwa ajili ya wale ambao wamekuja kuwafariji, na mmeshachimba kaburi, mmenunua jeneza. Ghafla mnashangaa huyo mtu ambaye mlikuwa mnaenda kumzika amefufuliwa. Yesu anapokutana na mtu mwenye nia ya kufanyiwa muujiza, hakika Yesu anamfanyia muujiza. Lakini jambo la mwisho hapa ambalo tunaliona ni kushinda kukataliwa. Tunaona Yesu anashinda kukataliwa. Yesu amerudi Nazareti pale maeneo ya aliyokulia, lakini watu wa pale wanamuona Yesu kama mtu wa kawaida, kwamba huyu ni mtoto wa Yakobo, lakini pia sio mtoto wa Yakobo, mtoto wa Yusufu, lakini ni mtoto wa Mariamu, lakini amekulia hapa, tunawafahamu kaka zake, wanamchukulia mtu wa kawaida. Lakini mafundisho yake pia waliyaona hayana maana, wakamwona huyu anatuletea vitu vigeni. Na sababu za kufanya hivyo ni kwa sababu walishangaa kumwona anafundisha na hayo anayoyafundisha ameyatoa wapi. Walimjua tu kama mtu seremala aliyekuwa msaidizi wa baba yake, lakini pia waliijua familia yake. Kwa hiyo walimuona mtu wa kawaida, na mambo kama hayo huenda yanakukuta hata wewe mara nyingi pale unapoenda kupeleka injili sehemu ambapo wanakufahamu. Inawezekana katika familia yenu wakakuona wewe mtu wa kawaida. Mbona tunamfahamu alivyokuwa mtoto, mbona tunafahamu madhaifu yake, mbona tunafahamu uovu wake. Hayo yote yanaweza yakakukwamisha. Nikwambie kitu kimoja, usikate tamaa. Yesu hakukata tamaa na alishinda haya yote ya kukataliwa na ndugu zake au nabii kukataliwa pale ambapo ni nyumbani kwake. Lakini jambo lingine zaidi ni kushinda kutokuelewana. Baada ya Yesu kukaa na wanafunzi wake na watu wengine wengi kwa muda mrefu, njaa ziliwauma na Yesu akafanya muujiza kutoka katika mikate na samaki, na wakashiba, wakala mpaka wakasaza. Baada ya hivyo, wale wanafunzi wa Yesu, wale watu ambao Yesu alikuwa akiwahubiria, wakafurahi, nao wakataka kumfanya Yesu awe kuwa ndiye mfalme wao. Hawakujua kwamba ufalme wa Yesu ulikuwa sio ufalme wa kuwakomboa kutoka katika mateso yale waliokuwa nayo, bali ni kuwakomboa kutoka katika dhambi. Hivyo walivyoshuka kutoka katika hayo mafundisho, kutoka katika siku hiyo, kutoka katika kushiba kwao, wakataka kumfanya Yesu, yani kupindua Yesu awe mfalme wao, lakini Yesu aliwazuia. Yesu aliwazuia. Na hii ilikuwa inatakiwa kutufundisha kwamba nyakati zingine utatukuzwa kwa kile kizuri ambacho umewafanyia watu, lakini kuna nyakati za kukataa hiyo heshima ambayo watu wanahitaji kukupatia, ambayo sio sahihi kuipata kwa wakati huo. Kuna nukuu hapa na ambayo nahitaji kuisoma katika kitabu, katika nukuu kinachoitwa Dependence Upon God, kumtegemea Mungu, Januari 9. Hiki kitabu kinasema, nguvu ya kila nafsi iko kwa Mungu na sio kwa mwanadamu. Utulivu na ujasiri ni kwa nguvu ya wote wanaotoa mioyo yao kwa Mungu. Kristo hana shauku ya kawaida kwetu, bali shauku yenye nguvu kuliko mama kwa mtoto wake. Mwokozi wetu ametununua kwa mateso na huzuni ya binadamu, kwa matusi, shutuma, unyanyasaji, dhihaka, kukataliwa na kifo. Anakutazama mtoto wa Mungu anayetetemeka, atakuweka salama chini ya ulinzi wake. Basi hilo ndilo somo la juma hili, na naamini ndugu mpenzi mtazamaji, Umebarikiwa. Na kama umebarikiwa na somo hili na masomo haya kutoka hapa katika Tossy Media, ni kusii endelea kushare, kucomment, kulike na watu wengine waweze kubarikiwa na hili. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Mimi ni Baraka Tossy, mpaka juma lijalo. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa sababu umetufundisha mambo makubwa, namna ambavyo unatenda katika maisha yetu. Tunaomba uwezo ukatuwezesha tuondoe kutokuamini kwetu, tuwezeshe tukuamini wewe, tuwezeshe tufanye kazi yako kwa nguvu zote. Tunaamini tutadumu kuwa pamoja nasi na utaendelea kutenda mambo makuu katika maisha yetu, katika jina lako Yesu Kristo, amina.